Yes, bana, kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar ambapo Diamond Platnumz ana show yake usiku wa kesho, na kama ambavyo wewe kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii alikuwa akiposti kwenye Instagram kuwa atakuja Zanzibar, lakini pia kuna sehemu ambazo atazitembelea kwa ajili ya ku have fun, lakini pia kutakuwa kuna pre-party ambayo itafanyika pale Kendwa. Sasa muda huu Diamond amedondoka hapa Forodhani ambapo amekuja kujipatia, unajua hapa Forodhani maarufu kwa vyakula fulani hivi vya kiasili, na kama ambavyo unatazama hapo muda huu mpenzi mtazamaji, Diamond amekutana na shabiki yake ambaye amempa zawadi ya picha, so inabidi apige picha mbili tatu. Unajua zile ni kitu fulani hivi amazing pale ambapo unakutana na shabiki yako, mashabiki zako, alafu na wewe uka show love kama ambavyo unaona hapo. Diamond ana show love kwa shabiki yake huyu ambaye amempa zawadi ya picha hapa Zanzibar Forodhani. Diamond anaingia, mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, kwa ajili ya kupata vile vyakula fulani vya hapa Zanzibar. Lakini pia kama ambavyo unatazama Baba Levo Chawa Pro Max, ye yupo pembeni hapo akijaribu kumsogeza na nini. Na by the way amekuja na wasanii wengi wengi, naweza nikasema kuna Lava Lava, lakini pia kuna Gigymoney, kuna Baba Levo na kuna wengine ambao wapo nyuma. Diamond huyu hapo anasogea hapa Forodhani kwa ajili ya kupata chakula, lakini pia baadaye kwa ajili ya kwenda kwenye pre-party ambayo itafanyika pale Kendwa. Yes. Sisi Carrymastory TV tuko hapa Zanzibar kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kikijiri hapa Zanzibar. Kama ambavyo unatazama, Onesimo anadumisha ulinzi ili Diamond asije akaguswa na nini. Unajua hujui mbaya yako nani, unajua zile kuna wengine wanakuja kwa ajili ya kufanya mambo yao. So yeah, so kama ambavyo unatazama hapo Diamond Platnumz akiwa anasogea kwenye moja ya meza ambayo inauzwa vyakula mbalimbali. Kuna mishkaki hapo, kuna ndizi fulani. Wakati nasogea hapa nikaambiwa kuna chapati ya Yesu. Sasa nikajua hii chapati mzee wangu naivunja kwa ugoko vipi? Anyways, kama ambavyo unatazama hapo Diamond anajaribu kuonyesha mishkaki ambayo inauzwa hapo, lakini pia akiwa anachaguliwa hapo mishkaki hiyo. Sasa sijui huyu pembeni inabidi aonje kwanza kabla ya Diamond kula au ni vipi? Okay, jamaa ameonja hapo kidesign, lakini pia tunaona vyakula ambavyo vipo hapo. Diamond anachaguliwa mishkaki ya kuku, lakini pia kuna ndizi hapo, kuna chapati. Kama ni si mgeni sana wa hapa Forodhani, nadhani utakuwa unafahamu vyakula ambavyo vimekuwa vikiuzwa hapa. Kuna juisi, kuna kila kitu ambacho wewe unakijua. Baba Levo kashadondoka hapo na mshikaki wake kama ambavyo unatazama, lakini pia Lava Lava hapo anachaguliwa ngisi. Yes, wala wazee wa kuzumu najua mshakuwa mshaona ngisi kwa mbali na nini. Yes, sasa kama ambavyo unatazama hapo stories zinaendelea wakijaribu kushauriana wale nini. Haya ni mambo ambayo yanaendelea muda huu Zanzibar hapa Forodhani. Yes, na as you know, Carrymastory TV huwa hatushindwi na jambo lolote. Si kazi yetu kubwa ni kuwasogezea story mob, story zote ambazo zina make headline, story zote ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, si tunakusogezea karibu. Diamond hapo ameletewa juice, kabla kula kitu chochote inabidi apooze koo na nini. Yes. Haya ndo mama ambayo tunapendaga sisi wale wapenda misosi misosi. Kama unamwona Esma Platnumz kwa mbali, lakini pia Mama Dangote naye yupo amesogezewa juisi yake hapa. Watu ni wengi sana wamemzunguka Diamond hapa. Unajua kuna wengine ndo mara ya kwanza kumuona Diamond, so it's like yeah, Diamond na Diamond, unajua zile, na mimi hata ambaye unatazama hujawahi kumuona Diamond eh. Yes, so akitokea hata kitani kwako lazima uamke na nini ukamtazame. So right now Diamond kama ambavyo unatazama ameshachukua mshikaki wake, lakini pia Lava Lava wanachukua vyakula vyao, na kama ambavyo najua hawatasimama sehemu moja tu, watatembelea vibanda vyote ambavyo vinauza chakula hapa Forodhani. Yes, najua lazima ushow love kwa mashabiki zako eh. Hata hiki ambacho Diamond leo anakifanya ni kushow love kwa watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa namna moja ama nyingine. Kuna wengine wananunua nyimbo, kuna wengine wanaenda kwenye show zake wanalipa viingilio. So hii ni namna moja nzuri ambayo analipa fadhila, naweza nikasema sete. Yes, sasa mashabiki hapo kama ambavyo unatazama wanapiga picha kwa ajili ya ukumbusho. Mashabiki ni wengi sana kama ambavyo unatazama mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV. As you know, niko hapa Zanzibar kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea hapa. Watu ni wengi sana, as you can see. Diamond anaama kwenye meza ambayo alikuwa hapo, sasa hivi anaenda kwenye meza nyingine. Acha na mimi nisogee mdogo mdogo kujaribu kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kikisogea. Hapa ni Forodhani, Zanzibar. Man, kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar watu tumevuka maji kwa ajili ya kukudondoshea stori zote ambazo zitakuwa zikiendelea hapa. Diamond kama ambavyo natazama yupo na mama yake, lakini pia Juma Lokole, familia nzima naweza nikasema iko hapa. Uncle Shamte pia yuko hapa kwa ajili ya kumsupport. Kama ambavyo unajua Diamond ni mmoja wa wasanii wachache naweza nikasema au wengi wale ambao wakifanya jambo lao wanataka wafanye kwa ukubwa. As you know, hii ni show ya Diamond ambayo inafanyika kesho pale Kendwa Rock hapa Zanzibar, lakini pia unaona jinsi ambavyo amefanya kwa ukubwa. Kuna watu wamelipia boti kwa shilingi moja, I mean kwa 150,000 kwa ajili tu ya kuja kushuhudia kile ambacho Diamond anakifanya, lakini pia tunaona support kubwa ambayo anaipata kutoka kwa watu wake wa karibu ambao wanamsupport. Tunaona Baba Levo, lakini Zuchu naomba nikwambie hayupo hapa. Zuchu ameachwa kule nyumbani atulie kwanza. Yes, lazima bwana ubadilishe mazingira na nini, lazima ule vyakula vipya. Kama uelewe utaelewa tu nini namaanisha, au sio? Bwana yupo kwenye meza nyingine hapa. Hii meza wanauza pia vyakula mbalimbali, kuna chapati. Unajua hapa nahisi watu wa huku wanapenda sana chapati, maana nimeziona sana chapati. Kuna chapati za Yesu, kuna vyakula mbalimbali vya kiasili actual, so vinapatikana hapa Zanzibar. Bana, kama ambavyo unatazama mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, kitu ambacho kwanza nataka nikukumbushe ni kusubscribe hapo chini, bonyeza maandishi ya rangi nyekundu hapo chini kama bado hauja subscribe, ili wa kwanza kupata story zote ambazo tutakuwa tukisogezea karibu. Mimi niko Zanzibar kwa ajili yako. Mimi naitwa Nicky Tozi. Kama bado haujanifollow kwa Instagram, nenda kaandike Nicky Tozi pale unifollow tisha zaidi. Lakini pia usisahau kufollow Instagram account yetu Carrymastory TV ili uendelee kupata mastori yote ambayo tutakuwa tukisogezea karibu. Diamond yuko hapa Kendo, I mean, yuko hapa Forodhani kwa ajili ya kupata vyakula ambavyo vinapatikana hapa, vyakula fulani vya asili kama ambavyo unajua. Lava Lava pia naona hapo akiwa anajaribu kuchungulia nile nini, lakini pia Diamond. Sasa kuna mbea mmoja hapa alinong'oneza, unajua kwamba Diamond hawezi kula kitu mpaka mtu wake pembeni aonje. Sasa nikasema huyu mbea mwenzangu kajuaje? Na mimi nikaanza kupeleleza kwanza nini kama ni kweli kwamba Diamond hawezi kula mpaka mtu wa pembeni aonje. Anyways, na yeye nakuachia hiyo kazi uendelee kufuatilia vizuri kwa sababu Diamond bado yupo hapa Forodhani kwa ajili ya kupata chakula, lakini pia na familia yake Baba Levo kama ambavyo unaona. Baba Levo bwana ni chawa. Kama ambavyo unaona hapo ameshachomoa hela, anafurahia na nini. Usikute Baba Levo ametoka Dar hajabeba hata shilingi 10, ila na uhakika hapa akirudi Dar atakuwa na mpunga mrefu sana. Huyu jamaa sio kumchezea, na kujaza na kujaza, alafu nadondosha mpunga. Lakini pia wambea wananiambia kuwa hapa kuna jamaa wana hela na nini nao wapo. Sasa kuna kibunda hapo kimeshikwa, sijui kimeshikwa na nani hicho kibunda. Ni Baba Levo ndo ameshika kibunda au vipi? Yes, hicho sijajua sasa amechomoa kwa nani. Eh bwana, stories zinaendelea. Kama ambavyo unajua Diamond Zanzibar kesho ana show yake pale Kendwa, ni Kendwa eh? Yes, mtanisamea kama nakosea kutamka hiyo neno. Yes, lakini pia Carrymastory TV tuko hapa Zanzibar, tukiendelea kuwapa update zote ambazo zitakuwa zikiendelea hapa Zanzibar. Muda huu tuko Forodhani kwa ajili tu ya Diamond Platnumz akiwa na kula vyakula ambavyo vinapatikana hapa Kendwa, I mean Forodhani. Man, Baba Levo hapo anaongea sana. Hem, kwanza nikuachie kidogo sie vile ambavyo vinaongelewa.
Anataka kuniongezea hela Diamond.
Kila kitu anachokula Diamond.